Swali hivi, baada ya refari wa mchongo Ramadhani Kayoko kucheza mechi ya dabi kule, ile siku ile akatunyima penalti tatu za wazi, ni nani kiongozi wa TFF alitoa adhabu kwa Ramadhani Kayoko? Nani? Semeni.
Alipumzishwa,
Mkeka upi wa adhabu toka ukatu notify upi?
lakini
Kama mtoto wako anafanya madhambi, anaiba kwa jirani, na wewe umkanyi mamake, baba yako wewe ndio unamtuma, ndio tafsiri yake. Maana yake hao marefari haya makosa watumwa na Rais Karia, watumwa na Kayoko, watumwa na Alfred. Wana Simba tumkatae Karia, amechoka saizi. Hatuhujumu. Karia hafai, Karia Yanga iwe.
Leo ni sababu ni refa.
Nakwambia Karia hatufai saizi, ni Yanga, ashageuka ni mtu wa Yanga. Mimi nakwambia kabisa. Huyu Rais Karia atoke, ingie damu changa ambayo inaweza kuhudumia mpira nchi, ambayo inaweza kuona makosa yanafanyika yakakataa. Wapo wengi tu, hata wewe sasa ukipewa pale rais unaweza kuongoza tu vizuri. Karia akae pembeni. Mimi nakwambia Karia saizi ni Yanga mtupu. Sio Kasongo ni Yanga. Wilfred Kidao wote wameungana kutuhujumu.
Daktari,
Kuna yaani tulia kwanza kaka. NBC Premier League kuna umoja wa GSM, una timu nane mnazijua. Pamba Jiji anadhaminiwa GSM. Akikutana na Yanga anatoa utamu. Alama tatu. Mashujaa anadhaminiwa GSM. Akikutana na Yanga anatoa utamu, anatoa alama tatu na bao tano. Kwamba Namungo FC anadhaminiwa na GSM. Coastal Union anadhaminiwa GSM. Singida Big Stars anadhaminiwa GSM. Prison anadhaminiwa GSM. Timu ligi nzima ni GSM, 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 GSM. Karia yuko pale, Kasongo yuko pale, Kidao yuko pale. Lakini kwa sababu wanufaika hawasemi. Unaelewa?
Mpira wetu
Karia hatufai kwenye mpira.
tunahitaji wawekezaji.
Karia hatufai, Karia hatufai, aondoke. Mimi nakwambia ameshachoka. Hana nyuza, hana mawazo mapya. Atatupa nini tena Karia? Atoke.
huyu ndio kiongozi ambaye ameleta mabadiliko makubwa sana kwenye
Kaka, Mwalimu Nyerere aitupa uhuru. Aitupa uhuru kutoka ukoloni, aitawala miaka 23 akaamua kutoka. Na mazuri yote baba taifa ambayo alikuwa nayo alitoka madarakani.
kikanuni, anaruhusiwa
Wao usilete hizo habari. Karia amechoka, akae pembeni. Karia hatufai, anashirikiana na genge la wauni kutuhujumu. Atoke. Haiwezekani marefari wa mchongo atuonea kila siku. Nikuulize swali hapa sosi. Really so Arajiga amecheza mechi yetu sisi tukashinda. Ukisema hapa laki moja hii hapa nakupa laki.
Yaani
Sema mechi ambayo Arajiga amechezesha sisi mechi yetu sisi tukapata matokeo. Mechi gani?
fainali ya FA na Azam.
Haipo hapa. Haipo. Marefari wa mchongo hapa.
Finali na Simba
Ya ligi kuu, nazungumzia ligi kuu. Ipi?
si mcheze mwisho wa reli kwa finali ligi kuu.
Ipi ya ligi kuu? Marefa hao wote wana genge lao, mwenyekiti wao ni Ramadhani Kayoko, katibu wao Arajiga, mhamasishaji wao ni Elisasi. Unajua?
Umejuaje dokta?
Mimi ni mzee wa za Cuba bana. Najuaje vipi? Na za Cuba zinasema ameandaliwa Ramadhani Kayoko kuchezesha dabi ya Kariakoo
Kwa mara ya pili.
Au ampe Arajiga, au ampe Arajiga.
kwa mara ya pili. Nimekwambiaje? Tayari kuna vikao vya usiku wa manane. Kikao cha mwisho kilifanyika juzi saa 9 usiku. Wamempitisha Ramadhani Kayoko kuchezesha dabi ya Kariakoo tarehe 8. Tunawaambia TFF na bodi ya ligi wasichezee mpira wa nchi hii.
Safari mnahama.
Wasichezee mpira wa nchi hii, tunawatahadharisha wawe makini. Alafu wale Karia, hiyo nafasi unayo, hata mimi pia naweza kuongoza nikawa rais wa TFF. Wewe umechoka hapo, utoke. Yaani utufai kabisa, kwa sababu toka hivi miaka mitatu Simba ana ubingwa. Miaka mitatu tunahujumiwa. Huyu Karia na watu wake wana gengi lao mle ndani, kazi yao kutuhujumu.
Ubingwa.
Mimi Karia hapana, atoke. Hata mimi naweza kaongoza TFF. Kachukua fomu kabisa, hatufai.
Daktari, maneno haya yanakuja mara baada ya Simba kupata matokeo mabaya. Kupata matokeo mazuri mnasema
Mimi ni kawaida yangu kuzungumzia maovu. Ukipita kwenye Dr. Mohamed Instagram pale utaona nimeshazungumzia sana kuhusiana na Zaburi 5. Labda nyinyi Zaburi 5 hamjui. Kasomeni Biblia, Zaburi 5 mstari wa 6 nasemaje? Marefari wa Zaburi 5 mstari wa 6 kama Ramadhani Kayoko Arajiga leo ambao alikuwa ndo man of the match. Hatufai kwenye mpira miguu. Nijiulize swali. Ramadhani Kayoko katufanyia madhambi 8 kwenye mechi ya dabi. Hajapewa hata adhabu ya kufungua mechi hata moja. Juzi amerudishwa, kacheza mechi na Fountain Gate ya Ken Gold. Hamkumuona?
Alipumzishwa.
Kama leo baba kaka, ushahidi, toa ushahidi.
Hakuchezea.
TFF ikitoa adhabu sina tupostia bodi ya ligi. Uongo. Mechi ya leo ilipobadilishwa KMC, silipostiwa. Adhabu ikitoka kufungiwa kwa watu tunapostiwa. Kwa nini wao hawajatupostia?
Ina maana kukosea.
Labda
Maana yake kile alichokifanya hapa Benjamin Mkapa dhidi ya Simba, wakubwa zake maana yake Wallace Karia, Wilfred Kidao katibu mkuu na Kasongo alimtuma, wameshirikiana. Hiyo ndio tafsiri yake. Mtoto wako akiwa anakuja nyumbani kwangu kuiba, wewe sio usipomkanya, maana yake wewe ndio umemtuma aje kuiba kwangu.
lakini kuna kamati maalum za marefari ambazo zinachunguza zinapitia.
Kamati gani za mchongo hizo? Kamati zipi? Zote zimetekwa na umoja wa GSM.
Kuna kamati za masaa 72 zipo zinakaa.
Zipi hizo za mchongo babu? Kaka, ili mpira wetu uendelee. Ili mpira wetu nini cha kufanya? Wallace Karia aachie madaraka. Tunamtaka Wallace Karia ajiuzuru.
Urais kuanzia leo ajiuzuru, asiwe rais tena. Uitishe uchaguzi wa dharura. Uchaguzi wa dharura kuokoa soka Tanzania. Wallace Karia hatufai kabisa.
Lakini juzi tu nyinyi mmetoka kupewa kadi nyekundu, mmetoka kunufaika na kadi nyekundu na Mungu.
Simefutwa.
Sasa kwenye mechi si wale walicheza
Dakika za mwisho simefutwa. Tulikuwa tumeshashinda bao tatu. Tulikuwa tumeshashinda bao tatu.
kadi nyekundu jamaa kapewa Simba hata hajafunga goli.
Tulikuwa tumeshashinda bao tatu.
Pengine game ingekuwa tofauti endapo mchezaji mmoja.
Ingetoka tujashinda hapo sawa. Ingetoka tujafunga hapo sawa. Lakini tulikuwa tumeshashinda bao tatu. Isingeongeza kitu au kupunguza kitu, tulikuwa tushashinda.
Daktari Azam
Marefari kama hawa si hatuwafai kwenye mpira wetu. Wanaharibu mpira Tanzania. Nyinyi waandishi wa habari hamwezi kuambia ukweli kwa sababu nyinyi ndio wote mnategemea content kutoka kwao. Mnaogopa msije kama vibaya yote hapa. Mimi au TFF wote watoke pale madarakani, hawatufai. Wao toka lini? Mimi toka na habikia mpira Rais Karia rais peke yake. Kwani marais wengine wapo? Atoke kae pembeni. Karia anashikiana na Yanga tujumu, akae pembeni. Na Wilfred Kidao pamoja na CEO Kasongo, ushahidi upo.
Kwa leo hamja
Wewe kwani hujui Kasongo ni Yanga yule? Hujui?
mimi si
Wataka nifukue makaburi hapa kwenye kamera. Wasasa tukaongea sana tukaonekana tuna adabu. Kasongo tunajua ni Yanga.
kwa hamjafungwa kiwanjani
Unazuri? Hakuna kaka, huyu mechi kwa kwetu, penalti mbili tumenyimwa, si kwa goli 4 hiyo. Hatujashinda hapo. Mechi kwa kwetu, maana yake wanataka kuequalize kwa Yanga.
Azam nao wana malalamiko ya refa.
GSM kaicheza hii.
Nikuuliza swali, Joy Thomas, wewe ni mwandishi mzuri sana. Na waandishi, isaidieni kizazi cha Tanzania kuelewesha vizuri, mwaelimisheni wanaoamini vyombo vyenu hivi ni vikubwa, waelimisheni watu. Na mwaka 2022, nawarudia, mwaka 2000 GSM kampuni yake ilikuja kutoa udhamini kule ligi kuu Tanzania bara, uongo? Wallace Karia na akili zake na uelewa wake na watu wake wote na jopo lake la mchongo kina Wilfred Kidao na CEO Kasongo wakakubali, uongo? GSM ikadhamini vilabu vyote 16 Tanzania kutoa Simba, walivaa nembo ya GSM kule logo zao, uongo? Simba Sport Club peke yake kuwa na viongozi makini wenye weredi kupitia CEO Babla, mwenyekiti Mangungu na mwekezaji Mo, tukakataa. GSM na ETS na hivi vilabu kwa sababu ni mdhamini pia Yanga, haifai. Ndio baadaye wakaona tumeshtukia mchongo, wakarudi nyuma, wakamwita GSM ajitoe bwana, ili dili limeshashikiwa. GSM wakajitoa kuna udhamini, barua yao ilitoa, niwasomee,
Au tulipata.
Tukumbushe.
mlipata barua yao ilitoka.
Tulipata. Ile GSM inataka kusaidia mpaka Simba wote mpate.
Yes, barua yao ilitoka tarehe 20, ilikuwa tarehe 7 Februari mwaka 2000 hapa. Mwaka 2000. Mwasaidie vyombo vya habari, mwisaidie nchi ili nchi hii iepukane na dhuluma ya watu wanaopanga matokeo, wanapanga mechi, wanapanga nani awe bingwa, nani asiwe bingwa. Yanga hawezi kuwa bingwa nchi mpaka mipango ifanyike.
Au Burundi.
Huo ndio ukweli. Yanga hana uwezo kuwa bingwa mbele ya Simba mpaka mipango. Barua hiyo iliandikwa mwaka 2022. Hii hapa 2022 mwezi wa pili Februari. Hii hapa, ngoja niwasomee waandishi dakika moja hapa. Niwasomee muione hiyo barua. Muione ili hii hapa. Sio hii. Hii hapa. Dakika moja. Hii hapa barua yenyewe. Muione ili mjue kwamba haya tunasema kwa Dr. Mohamed hatutoi mbinguni, haya tunasema kwa ushahidi. TFF wenyewe hawa hapa na waitoa barua hii hapa kwa ushahidi. Nimefikia nadhani. Hii hapa taarifa kwa umma, Tanzania Football Federation, barua yenyewe hii hapa. Umeiona barua? Ilitoka na shirikisho la soka Tanzania TFF. Hii hapa barua.
Tusomee Dr. Mo kwa faida.
Hiyo nasomea dakika moja, nasomea. Inasema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linathibitisha kuwa leo Februari 7 mwaka 2022 nimepokea barua ya kuvunja mkataba wa udhamini mwenza, maana yake co-sponsorship wa ligi kuu ya NBC kutoka kampuni ya GSM Ghalib Said Mohamed. TFF inafanyia kazi barua hiyo na itatoa taarifa kwa wadau wa mpira wa miguu kuhusu swala hilo. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari wa mawasiliano TFF, Februari 7 mwaka 2022. Umeelewa? Barua hiyo ikatoka baadaye TFF walivyojitoa GSM na ile pesa yao bilioni 1 hawakuichukua, wakaiacha TFF mpaka leo. Unaelewa? GSM baada ya kuona ile haiwezekani, akaja na staili ya ukoloni mambo leo.